Niseme tu tumeshafuzu, lakini nafikiri malengo yetu ilikuwa ni kuingia kwenye group stage na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika game zetu za group stage.
Unadhani kuna kitu cha kujifunza kwa upande mwingine kwa watu wengine kupitia klabu ya Simba?
Niseme tu kwamba Simba ni timu ya Tanzania na hapa tunakuwa tunawakilisha Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kama kuna cha kujifunza watu wajifunze, lakini pia kama hakuna cha kujifunza wasijifunze. Lakini kikubwa ni kwamba tunapambania Simba, lakini pia tunapambania taifa letu.
Una uzoefu wa zaidi ya miaka 3 kwenye hatua ambayo Simba mmefikia na si ngeni kwenu. Kitu gani cha tofauti ambacho mmekuwa mki experience kwenye hatua kama hizi ambacho pengine wapinzani wenu wanakosa?
Ujue uzuri wa mashindano haya, unapoingia mara kwa mara inakuwa ina uzuri zaidi na inakutengenezea experience na confidence pia. Kwa hiyo nafikiri uzuri wetu kwamba tunaingia katika mashindano haya mara kwa mara. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri na imekuwa ni kitu ambacho kinatutengenezea confidence kuelekea katika kila mechi ambayo tunakuwa tunacheza.
Kuna nyakati ambayo mlipata ushindi ugenini na mkapoteza nyumbani dhidi ya Jwaneng, lakini UD Songo pia. Kabla ya mchezo huu mkiwa na ushindi wa ugenini, maneno yalikuwa mengi. Kipi ambacho wachezaji kilikuwa kinaingia zaidi akilini?
Niseme tu kwamba tulisahau yale, kikubwa ni kwamba leo tumefanya vizuri, kwa hiyo tunaangalia tulipoishia, hatuangalii nini tulikosea nyuma.
Mechi ijayo mnaenda kucheza dhidi ya Yanga, labda una lipi lolote la kuwatoa hofu mashabiki wa Simba? Maana mmekuwa mnaingia uwanjani lakini matokeo sio yale ambayo mashabiki wanakuja kwa kile kitu kwa kutazama uwanjani.
Sijajua ni matokeo aina gani, nafikiri leo tumeshinda, lakini tunaelekea katika game ya ligi. Kwa hiyo game za ligi kama unafahamu mechi zinakuwa ni ngumu kwa sababu tunafahamiana tofauti na game za kimataifa. Kwa hiyo tutaingia katika game hiyo kwa plan ya mwalimu atakavyotuelekeza na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Shaba, katika mchezo huu wa leo pressure ilikuwa wapi kama mchezaji, kwa sababu mashabiki wenu wengi waliamini kwamba leo ndo mnaweza mkapata ushindi mkubwa sana sana, kwa sababu mpo katika kiwanja cha nyumbani, lakini matokeo yake mmeshinda goli 1-0, aggregate ni 4-1. Shida ilikuwa wapi kama mchezaji hasa?
Hakuwa na shida, lakini kikubwa tuliingia kwa kuwaheshimu wapinzani kama ambavyo tulifanya kwao. Kwa hiyo ile heshima ambayo tuliowapa ndio ambayo imetufanya leo tumeweza kufuzu katika hatua hii.